Mimi na chumba kinachofuata hapo mioga nakaa na mwanangu. Ila mpaka muda huu kaondoka na funguo, simu zake hazipatikani na mimi nataka kulala. Na mimi nimerudi sijui hata nalala wapi. Kwa hiyo kama unaweza ukanistiri huu usiku mmoja basi nitashukuru sana.
Pole. Basi sawa, hamna shida.
Mbona umekubali haraka haraka? Kwa hiyo tunalala wote chumbani, si ndio?
Hamna shida, si usiku mmoja tu.
Chumbani, si ndio?
Twende ukalale.
Ah, haina shida basi.
Oa Kidege. Oa Kidege. Oa nimerudi ndugu yangu.
Wewe nini? Oa nini mwanangu, unaharibu.
Mama we.
Kuna funguo?
Mbona kama nimesikia sauti ya nani?
Eh?
Mbona kama nimesikia sauti ya mwenzio?
Nani? Mwenzangu nani? Nani? Yupi? Baba mwenye nani?
Si mnaishi naye?
Achana naye. Yupi? Hayupo, yupo.
Msogea.
Ungesonga, achana naye, twende tu sisi kwanza ndani. Achana naye.
Ukafanya nini?
Huyu. Si ametoka huko amefika hapa, kumbe kapoteza funguo. Sasa mimi shida yangu ni moja. Kama ukipoteza funguo nikikuangalia hivi, serious hivi hivi, nikikutumbulia macho, unakufa hapo hapo. Ndio hiyo ndio shida yangu, ndio maana amekufa, si nimemwangalia sana kapoteza funguo.
Kumbe amekufa.
Yaani hata kama wewe kuna funguo yako imepotea, nikikuangalia sana kazi imeshaisha. Kwa sababu mimi haijalishi funguo ni ya kwangu sio ya kwangu. Ndio maana nakwambia elimu ni ufunguo ya maisha. Ndio hivi sasa mimi nimemwangalia kaniambia kaja kaniambia nimepoteza funguo. Sasa ile kumwangalia sana kwa sababu tayari nina hasira. Ndio maana nilisema ninaachana naye. Wewe njoo tu. Hapa naweza nikamwangalia sana hivi akafa mara ya pili.